Aki pombe, naomba tu tuachane tu kwa heshima, tuachane tu kwa roho safi tu, kwa sababu ile shida kenye napita kutoka kwako sijawahi ona kabisa. Mimi sijawahi ona shida kama hizo, kwa sababu juzi nilikukunya ukafanya mimi nilale kwa mtaro, tena jana nikakukunya ukafanya mimi nifukuze bibi yangu na watoto wangu, na tena sasa niko na kukunya unashinda ukiniambia niende niipe, alafu sasa nikienda kuiba alafu wanikamate waniue, nani atakuwa kukukunya wewe eh? Vitu zingine ukifanya fikiriaka kwanza mbele wala nyuma. Si unaniambia tu ni kila kitu nifanye tu na ujui hiyo kitu kenye nafanya inasaidia na nini? Eh? Hakika pombe, tafadhali tuheshimiane. Mimi naona kwanza leo mimi sitakuwa nikukukunywa. Mimi nimewachana na wewe, nilikuwa nakupenda ndio sikatai. Nilikuwa nakupenda kuliko hata bibi yangu, lakini kwa yale mambo yenye unanifanya ndio nimeamua tu kukuachana na wewe. Kwa sababu wewe ni kukukunya mara tu ndio wewe, mimi nimeongea kizungu ingine kenye hakuna kichwa na mguu. Unafanya mimi naongea kizungu ingine watu wananichekelea huko nje ati mimi sijui kizungu kwa sababu yako. Kama ni hiyo ndio penye imefika, tafadhali pombe, naomba tu tuachane tu kwa heshima. Kutoka sasa mimi sitakuwa nikukukunya na tumewachana. Wallahi sitaki kukukunya tena. Na nimekumwaga ili tuachane kabisa kwa roho safi. Hauwezi ukanitesa namna hii.